Kuja leo ni washukuru ili wajue kwamba wanafanya hizi kazi, si mara zote wanatusikia tukiwashukuru, lakini wajue tu kwamba sisi tunatambua kwamba wanafanya kazi kubwa na kwa kweli tunaungana nao. Lakini pia kwa mkoa wa Mbeya wakiongozwa na RPC wanafanya kazi nzuri kwa maana ya kushirikiana na jamii. Kuna polisi jamii. Sasa unajua ukija kama hivi wewe raia sio polisi, wanavyosikiliza wanatamani kujua kwamba wewe unawaonaje polisi. Kwa hiyo leo nimepata fursa ya kuambia kwamba kwa kweli sisi tunawaona kama rafiki zetu, na kama ulivyosikia hapa, pamoja na kuwakabidhi hivyo vifaa vya michezo, tumewaahidi kwamba kama watafanya mashindano basi sisi tutawaletea zawadi. Hasa wakifanya mashindano, unajua sisi raia tutakuwa wengi hapa kuja kuangalia. Na tukiona kwamba polisi kumbe na wao wanacheza mpira, siku nyingine tutamuomba afande acheze na timu zetu za uraiani. Si unajua hapa huwa kuna ligi, kwa hiyo kuna watu kuna timu kali kutoka Ilemi wanaweza kuja kukipiga hapa, kuna timu kali kutoka Itezi, kuna timu kali kutoka hapo Yela. Kwa hiyo timu tunazo nyingi kwa kweli. Kwa hiyo tutafurahi tukiweza kushirikiana nao. Sasa huwa tunashirikiana nao kwenye mambo mengi. Sasa leo nimeona nije niwashukuru hapa, lakini mimi pia kama mbunge wa Mbeya mjini, polisi hawa kwa kweli wanashiriki kwenye mambo mengi ambayo tunayafanya na wanatusaidia kuimarisha.
Mbeya tunazo timu mbalimbali za michezo, michezo ya netball na michezo ya mpira wa miguu. Sasa baada ya kuona kwamba kweli tunapwaya kwenye swala la vifaa vya michezo, tulifikisha wazo hili kwa mheshimiwa mbunge wa eneo hili ambapo sisi makao makuu ya polisi tupo hapo. Na yeye alilipokea kwa haraka sana na amelifanyia kazi kama hivi leo mnavyomuona. Ni ndani ya siku kama 4 taarifa hizi zilimfikia na leo siku ya 5 tumepokea. Kwa hiyo ndani ya wiki moja, kama asingekuwa na majukumu mengine basi nafikiri tungeweza kupata siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tumejipanga vijana kuweza kuwanoa. Sasa tunao makocha watafuata zile sheria 17 za mpira, lakini pia netiboli hali kadhalika watafundishwa, wapo makocha, na tunafanya kwa wilaya zote. Kwa hiyo sasa hivi tumepewa hizi jezi ni kwa timu zilizoko hapa, lakini kama itawezekana wilaya zilizoko pembeni pia na zenyewe zitahitaji kupewa hizi jezi na vifaa vingine vya michezo. Kwa hiyo wadau wengine pia tunawaomba tumsaidie pia Mheshimiwa Spika, ana mambo mengi, ana majukumu mengi. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi pamoja na kazi ya ulinzi tunayofanya kulinda usalama wa raia na mali zao, lakini pia tuna kazi ya kuibua vipaji ambavyo askari wengi wanavyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika ameliona hili kwenye eneo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.